Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, video bado ni nyingi hapa. Unamsikia hapo Hamisa Mobetto anaimba huu wimbo. Sasa huu wimbo watu wanasema huu wimbo amemwimbia Vanessa. Huu wimbo amemwimbia Vanessa. Fungu lako la kukosa. I say. I say kwamba bwana uliomchukua mbona na kunyanyasa, bado hujajua wewe fungu lako la kukosa. Sasa watu wanadai kwamba hii taarabu amemwimbia Vanessa ambaye ni mzazi mwenzake na AZIZ KI, na Hamisa hapa alikuwa anajishebedua anaicheza hii taarabu akiwa na maringo kweli kweli. Na huyu akaja akasema mfikishieni taarifa ex wa kaka yetu. Huyu akaja akasema kwamba hapo Mama Dangote na Esma watakuwa wanasonya tu. Kwa sababu kwamba Hamisa hapo anawachamba wengi, huelewi ni Lulu, Zari, Azizi, kwamba au wa Azizi au wa Mama Dangote, yani ni hovyo hovyo. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi naona anamchamba Lulu. Kwa sababu kwamba aache uswahili, ashukuru Mungu kaolewa, aache mipasho, hajui huko mbeleni ndoa yake itakuwaje. Kwa sababu kwamba atakuwa anajiimbia mwenyewe, maana yeye ndo mchukua mabwana za wenzie, na mwisho wa siku huwa anaishia kunyanyaswa. Kwa sababu ipo nasema bwana ulomchukua mbona anakunyanyasa, fungu lako la kukosa la kukosa. Bwana ulomchukua amekuacha. So hapa anasema kwamba eti atakuwa anajiimbia mwenyewe, maana yeye ndo anachukuaga mabwana wa wenzie. Kwa sababu kwamba itakuwa Esma na yule manywele. Yakaza pia kwamba Aziz Ki kakosea nini? Yakaza pia kwamba Zari hapo atakuwa ni Zari bwana ndo alimzalilishaga na kisha akaachwa tena akachambika bla. Yakaza kwamba mimi naona anawachamba Esma na mama yake. Yakaja akasema hapo anamchamba Esma kwa sababu kwamba hata mara moja ukoo wa Diamond, kwamba hata mara moja ukoo wa Diamond bwana au maex. Ana maana gani huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba sasa si kamchukua bwana au mwenzangu husikii nyimbo nini? Yakaza kwamba kabisa yeye ndo mwizi mkuu. Kwa sababu kwamba sasa anachamba Lulu kwa Lulu, kwani Lulu ana shida gani? Au anasema kwamba na mtu yuko na ndoa yake. Anasema kwamba sio kama yake, kila mtu anaishi maisha yake. Hey, ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba kiatu cha huyo dada bwana aliyezaa na Aziz Ki kinanibana sana, yani mpaka siwezi hata kutembea. Huyu akaja akasema acha kabisa, lazima atakuwa anaumia mno. Kwa sababu kwamba mai wangu wewe acha tu. Kila nikikivaa yani najaribu najiona kinanibana sana, maumivu ni makali. Sukari kwamba sukari ili ameandika sijui nini hapa. Kwa sababu kwamba kitamramba siku si nyingi huyo. Huyu akaja akasema kabisa mbona mwaka bado miezi 10. Anasema sisi tupo. Kwa sababu kwamba sio shida zake, kikubwa kashaolewa, tatizo lipo kwenu vijuso wenye nyota za bodaboda. Kwa sababu kwamba kwani yeye ndo atakuwa wa kwanza, wewe mbona unaachwa daily na hatusemi. Kwa sababu kwamba wivu tu mama, wivu. Yakasema pia kwamba nimeolewa mwaka wa 6 huu, pole sana my dear. Kwa sababu kwamba hata kikimlamba ndio ameshatoa nuksi ya ndoa. Huyu akaja akasema kwamba ndo kashaolewa. Kwa sababu kwamba ndio, kwa hiyo kama kitamramba afanyeje sasa, asicheze kisa kitamramba. Kwa sababu kwamba umeona, anasema tunachojua sisi kaolewa, hayo mengine yote tuachie wenye roho mbaya wazungumze.
Yakasa pia kwamba kitamramba basi ndo kashaolewa na anajiweza. Aziz Ki kamkuta mwanamke kwamba Aziz Ki kamkuta mwanamke tayari yuko na maisha yake mjini mpaka mwenyewe akamkubali. Yakasa pia kwamba hata kikimlamba ndo atakuja, ndo atakuwa aliyekuwa mke wa Aziz Ki. Kwamba hata kikimlamba ndio atakuwa aliyekuwa mke wa Aziz Ki. Yani hapa status imeshabadilika. Yeah, so okay. So hapa anasema kwamba Hamisa hata kama kikimramba maana yake atakuwa anatajwa kama aliyekuwa mke wa Aziz Ki, kwa status yake tayari imeshabadilika. Yakasa kwamba mmenikimbia Facebook, mlijua sitawapata huku eh. Yakasa pia kwamba tuachaneni na Hamisa jamani, kwanza sema hii taarabu ni kali sana. Kuna ile sehemu kwamba kuna ile naheshimu kazi yangu, kwamba na kuna ile naheshimu kazi yangu, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba kwamba ile iloniweka mjini. Huyu akaja akasema kwamba huu wimbo bwana, kwamba huu wimbo meseji sio hata ya Vanessa, ni kwa wanawake wa Diamond wote. Huyu akasema kwamba na familia pia, angalia Esma ndoa ngapi hii chali kudadeki. Kwa sababu kwamba wala sio wanawake wa Diamond, kama angekuwa kaolewa na Diamond Platnumz ndo angesema inawahusu, ndo ungesema inawahusu wanawake wa Diamond. Yakasema pia kwamba wala sio wanawake wa Diamond, kama angekuwa kaolewa na Diamond ndo ungesema inawahusu. Amerudia comment by the way. Kwa sababu kwamba anashangaa eti wanawake wa Diamond, kwani huyo Diamond mbona kama hawajui, wanazidi kumpa sifa, kwani baada yake walifuata wangapi? Mbona kina Vunja Bei au Majizo au Rick Ross au wengine ambao siwajui. Ukiona hivyo kafosi ndoa ili kujionesha, ila huko aendako hata hajui kitakachomkuta. Kwa sasa kwamba kweli mama walimchukua sana, kwamba kweli mama walimchukua sasa hivi mke mwenzie ni mwanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba chamba mama, wamekusimanga sana, wamekung'ang'ania sana, sasa leo umestirika. Ngasa kwamba muda si mrefu atachambwa, kwamba muda si mrefu atachambwa, kwani vina muda basi yeye ndo amepambania ndoa. Anasema kwamba sasa wacha kije kimkute, kozi kamtoa mwanamke mwenzake machozi.